Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba linaundwa na jumla ya madiwani 42 likijumuisha wale wa kata na wa viti maalum, huku kila kikao kimoja cha baraza hulazimika kutumia zaidi ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuandaa shajara za kikao husika. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Baisa Abdallah amedai kuchoshwa na matumizi ya shajara hizo na kwamba amekuwa akilipigia kelele mara kwa mara bila mafanikio. Na sasa ameamua kutoa kauli ya mwisho kwenda kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuwa kikao kinachofuata cha baraza kila diwani awe na kishkwambi, na kama itashindikana basi yeye atajiuzuru nafasi yake.
Mpaka kufika baraza lijalo robo ya tatu, kama vishikwambi hatujanunua kwa ajili ya kutekeleza bajeti yetu ambayo tunaendana nayo, mimi nitaiacha nafasi ili waje kusimama wengine wamalizie muda. Kwa nini nalazimisha vishikwambi vinunuliwe? Ni muda mwingi sana sisi tunashindwa kufanya vikao kwa wakati kwa sababu tunakosa tu shajara, na gharama za shajara zinakuwa ni nyingi. Baraza langu unaliona lina madiwani 42, yale makablasha ni mengi sana. Kwa hiyo shajara peke yake kikao kimoja sio chini ya milioni 10 na umenielewa sijui. Lakini vishikwambi hivyo kipiga hesabu unazungumzia milioni 50 ambayo utavitumia more than kikao kimoja. Kwa hiyo nimesisitiza hivyo waone kuna umuhimu gani. Hatulilii kwamba tunataka tu vishikwambi tablet, hapana. Kila mmoja humo ana simu yake, lakini hiyo tutarahisishia.
Madiwani wameunga mkono hoja hiyo ya mwenyekiti wao na kukiri kuwa halmashauri inalazimika kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kuandaa makabrasha ya vikao.
Mimi nitakuwa nampongeza mheshimiwa mwenyekiti kwa hili ambayo ameliona, kwa sababu inafika mahala halmashauri inakosa pesa, alafu tunakaa muda mrefu bila kufanya vikao kwa kukosa pesa ya kuendeshea vikao, hasa kutengenezea makabrasha. Kwa mfano sisi tuko madiwani 40, wakuu wa idara hapo bado tayari utakuta tumetumia zaidi ya elimu kuanzia 100, 200 kwa kamati moja mpaka kamati zote zipite, mara baraza tunatumia mzigo mkubwa wa fedha ambazo kwenye vishikwambi vingekuwa vitu vingine vimepungua.
Kwa hiyo hili swala hili tukawa tumeliingiza kwenye bajeti, na kila tunapoingiza kwenye bajeti ikawa litazalaulika. Kwa hiyo sasa hivi ni shukuru tu tulipokaa juzi tukalijadili na mheshimiwa mwenyekiti akaliona na akaona usema kwamba hiki kitu kimeanza zamani na wakeleketwa pamoja na madiwani. Kwa hiyo kwa kuwa amesema kwamba tunamshukuru, amesema kwamba mwezi wa 4 tapatikana, tunamshukuru mheshimiwa mwenyekiti na tunasema ametupenda kutupatia mishikwambi.
Bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 tulishaipitisha kwenye baraza la madiwani. So muda hivi sasa umefika ni kufanya utekelezaji wa bajeti hii ili tuweze kuitendea haki halmashauri yetu kupitia kuokoa gharama kubwa za matumizi.
Halmashauri ya wilaya ya Tandahimba inaundwa na jumla ya kata 32 zilizopo ndani ya tarafa 7. Hizi ni update za Khomein Online TV. Jina langu naitwa Ramla Masali. Endelea kutufata katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, TikTok kwa jina moja la Khomein TV. Lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.